Uelewe na kikemea ili uelewe hiki ninachosema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nafahamu vizuri tu. Nafahamu vizuri tu. Wala unaja nafahamu. Sasa nikwambie, ili uweze kushinda katika ulimwengu wa roho, unahitaji mambo haya matatu. Namba moja, unahitaji Roho Mtakatifu kukufunulia au kukufungua uweze ukajua kwamba una tatizo. Narudia, unahitaji Roho Mtakatifu akusaidie, akufungue au akufunulie uweze kujua kwamba una tatizo. Kama hujajua una tatizo kwenye ulimwengu wa roho, kuna mambo yamefungwa, kuna mipango inaendelea dhidi yako, hutatoka kamwe. Lazima ujue. Kwa mfano, kama umefika hapa kusindikiza wengine, nimeenda tu bwana nikaomba. Naenda tu, unajua leo siku nasindikiza wengine. Yes. Usidhani ya kwamba kuna mipango itatanguliwa. Lazima ujue mimi nina shida gani, kuna vitu gani ambavyo haviendi sawa. Hivi vitu vitakuwa kule kwenye ulimwengu wa roho kuna shida. Hivi vitu hivi. Ukishajua hivyo tayari umeshajua mahali pa kuelekeza maombi yako, mahali pa kwenda kuingia kutangua hiyo mipango kwenye ulimwengu wa roho. Unatakiwa ufahamu tatizo ya kwamba una tatizo mpendwa katika Kristo. Unapaswa kujua. Unapaswa kujua, aha, ni familia yangu hivi imekaa sawa sawa. Hivi kuna amani pale nyumbani? Hivi familia niliyozaliwa, hebu niangalie watu wanaishije? Hivi watu wanafanikiwaje? Hivi familia ina maradhi na magonjwa? Hivi watu wanapagawa pagawa? Ni magonjwa gani ambayo ni ya common hapa? Hivi mimi nimekuwa nikiendaje? Tangia nimezaliwa nina umri huu, mimi nikoje? Hivi ni kawaida naenda? Hayo maswali kujiuliza na kujijibu kwa uungwana. Unahitaji neema huko ndani kusaidie. Au ukijibu usema siko kawaida. Wewe mwenyewe unasema siko kawaida. Hiki hapa hiyo siko kawaida. Hiki hapa siko kawaida. Nahitaji kwenda huko kwenye ulimwengu wa roho. Hiki namna ninavyoenenda siko kawaida. Hapa kuna shida. Ndugu zangu, walivyo namna mambo yalivyo sasa hivi hayako kawaida. Kuna kitu ambacho sio sawa. Unahitaji kufahamu hicho. Kama kufahamu hicho, unaenda kupangua mpango gani? Unajua, usiende kuomba kama vile kuna nani, mnyama gani yeye akikimbia kujificha ni mbuni. Nadhani mbuni kule jangwani kule. Wakikimbia anaweza akawa na hatari kubwa, hatari kubwa kabisa. Anakimbia, anakimbizwa labda na mnyama mwingine anataka kumla, basi yeye anaenda anachomeka kichwa chake kwenye michanga. Chu, anaacha kiwiliwili huko, anadhani amejificha. Haleluya. Utaliwa. Haleluya. Unaliwa. Unaliwa. Ala, usiende tu usema kwamba anaenda kupangua mipango ya shetani. Napangua kwa jina la Yesu. Ipi? Kwa ipi? Hiyo mipango unayepangua unaijua? Ulishawahi kuwaza? Waza basi hata mmoja. Alafu Mungu akusaidie unapopangua ule mmoja, alafu apangue hiyo mingine. Unaijua? Yaani kama sasa unajimbea unataka, lakini ila yuko hapa anakucheka sana. Wewe unapigana vita ipi usioijua? Vita usioijua ni hatari, utapigwa ndugu yangu. Haleluya. Sasa shetani ana master plan. Amechora. Unapolala amechora, amechora, amechora. Kwa mfano, jana ulisema, aha, Mungu ameniumbia moyo mpya, ni ukaumbwa. Leo usiku ukalala mpaka kukakucha. Wakawa wana draft kule, wakasema sasa njia ya kutangua hiki kimoyo, anasema hiki ni hivi, tutaenda hivi. Tutaenda hivi. Kwanza tutamfanya mvivu, kwanza asiamke. Dumbukiza uvivu. Pepo wa uvivu ni nani? Jana sijui juzi mtoto wangu mmoja alikuja akaniambia, nasikia sauti ya bundi analia huko. Kamwambia wako kazini. Wako kazini na wanachora. Kwa hiyo sasa sisi tuingie tuvunje mipango. Bwana Yesu asifiwe. Wanachora.
Wanachora. Hawachori juu ya ni juu yako, ni juu ya familia yako, juu ya maisha yako, juu ya kazi zako, juu ya imani yako, juu ya afya yako. Wanachora juu ya uhai wako. Wanachora. Halafu ile inawekwa sasa ianze kutekelezeka. Ngoja nikuambie maana ya wokovu. Wokovu ni kuhakikisha kwamba si kwamba shetani achori, lakini kila anapochora wewe unatangua, unasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Anachora asema leo pelekeni hiki mkamuue. Wewe kwa sababu kule rohoni unaingia kule, Roho Mtakatifu akwambia tatizo liko hapa, tatizo ni kuua. Unaenda kule kwenye ulimwengu wa roho, unasema kwa jina la Yesu sifi, natangua roho za kifo na amuru wale waliotaka kuniua wafe wao kwa jina la Yesu. Wanakufa, wewe unasonga mbele. Haleluya. Kesho anarudi anasema, kesho hii ni familia yake. Tunafanyaje? Tunaondoa kwanza amani. Kule kwenye ulimwengu wa roho unaanza kuona sign. Kwa vitu vingi utaona dalili. Unaenda kule, Mtakatifu akwambia kwa jina la Yesu una neno lako ambalo unasimamia, kwa jina la Yesu inatangua ule mpango wa shetani juu ya familia yangu. Yesu Kristo ni mfalme wa amani, kutakuwa na amani kwenye familia yangu. Ninaamuru kwa jina la Yesu. Kule walikopanga kwenye mipango ikukosekane amani kule, kwa jina la Yesu unaondoka zako. Wewe hujui kutaji jina la Yesu Kristo likaacha kutenda kazi. Haleluya. Jina la Yesu ni neno. Haleluya. Tumeambiwa tutumie hili jina. Hilo ni neno. Tunaposema kwa jina la Yesu ni hivi, imetosha. Lakini wewe wanachora mipango, wanachora mipango, wanachora mipango. Huyu shida yake kubwa, kwa sababu anaangalia maeneo yako. Huyu anapenda kulala sana, kisha amelala, amelala, amelala. Ndio maana mimi nakuaga na wasiwasi na watu wanaolala usiku kucha. Maana ile inachorwa usiku. Ni wakati gani unaitangua wewe? Halafu unataka kushinda usiku kucha, mtu mzima. Ukishakuwa mtu mzima. Yesu asingalisema kesheni kila wakati, kesheni. Akaja kuta wanasinzia akamwambia, nimewaambia kesheni msije mkaingia majaribuni. Asingalisema hivyo. Kama alitaka si watu wazima tulale tu usiku kucha. Basi acha wale watoto, haya watoto walale mpaka kukuche. Wewe nani analinda mwingine? Haya sema wewe ni baba, umewekwa ni mlinzi wa familia yako na watoto wako. Sasa wewe unavolala, tangia mtoto anavolala mpaka kuna kucha, nani anamlinda mwingine? Kwa hiyo wewe kulinda ni kuweka mbwa kule nje, labda na askari. Neno la Mungu linasema Bwana asipoulinda mji, anaolinda afanya nini? Bwana anaulindaje? Anaulinda kwa bunduki na mitutu. Iweka bunduki na mitutu utaona kazi kama una ulinzi. Haleluya. Mlinzi analinda kule kwenye ulimwengu wa roho. Unafanya hiyo kazi. Mtoto anaamka, niliota ndoto baba, kulikuwa na mavitu gani? Na baba anasema, niliota ndoto nilifukuzwa. Nilifukuzwa. Ulivyoota mwanangu ilikuwaje? Nilishukuru ile nilivyoamka nikakuta sio kweli, nikajifunika kabisa kabisa mpaka kichwani. Baba anasema, hata mimi nilishtuka. Na mimi nikakaa nikajifunika nikaendelea kulala. Yaani kwamba shetani amechora mpango wa kukuangamiza, halafu wewe kuupangua, ulivyolala umemwambia endelea, endelea. Basi utekelezaji unaendelea kwa kasi, kwa kasi. Haleluya. Kila ukisema kwa jina la Yesu nasimamisha mipango ya shetani. Hana namna. Nisikilize, jina la Yesu. Ukishatamka mpango huu uliokusudia hautasimama kwa jina la Yesu. Basi anabaki anadua, anasema kama mnavyojua naanza kufyonza, kumbe kufyonza kumetoka kuzuri. Huyu vipi huyu? Anafyonza. Lakini hamna neno, wanaenda tena. Twende mkajipange. Wanajipanga tena kwa kitu kingine.